Miraj Abdullahi amepinga pendekezo la Tume ya Ardhi ya Kitaifa NLC kutaka zaidi ya wamiliki wa nyumba 10,000 kulipa kodi ya ardhi zinazomilikiwa na wamiliki wa mashamba watoro. Akiwasilisha hoja zake bungeni, Seneta Miraj ametaka kufahamu ni kwa nini tume hiyo imedinda kuorodhesha wakazi hao kama waathiriwa wa dhulma za kihistoria za ardhi licha ya eneo la Pwani kuwa moja ya maeneo ambayo yalishuhudia dhulma hizo. Seneta huyo ameapa kuwa katu hatonyamaza kuona wakazi wakidhulumiwa, akitaka ushauri huo kufutiliwa mbali na wakazi hao kupewa haki.
Kule Mombasa, tume ya National Lands Commission inazunguka na inahadaa wananchi wangu wa Mombasa, kwa sababu Mheshimiwa Spika, haiwezekani kwamba mtu ambaye alikuwa akiitwa alikuwa meya wakati huo, wenyewe wanamuita liwali, alipewa mamlaka ya kusimamia wananchi wa Pwani, akakabidhiwa ardhi awe msimamizi wa wanaoishi Mombasa. Leo hii amechukua ardhi ile akawarithisha vizazi vyake. Leo hii watu wa Mombasa, Mheshimiwa Spika, wameambiwa watakwenda kununua ardhi na mashamba ambayo ni yao ya abu na abu kutoka kwa watu ambao wanaishi ughaibuni. Nataka kujua, Mheshimiwa Spika, ikiwa hili jumba la seneti kweli ni mbwa ambaye hana meno ama ni jumba ambalo linatendea haki wananchi wa Kenya.
Tukiachana na hayo kutoka bunge la Seneti ni kwamba uwezeshwaji wa mtoto